Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza rafiki yangu. Leo tuna topic na topic ya leo inasema unapoota ndotoni unashuka ngazi au unapanda ngazi ina maana gani? Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12 mpaka 15, maandiko anasema Mungu anamwambia anamuonesha Yakobo malaika wakipanda na kushuka juu ya ngazi. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Yohana 1:51, maandiko anasema Yesu anamwambia Nathanaeli kwamba mtashangaa malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Inawezekana si mara ya kwanza au si mara ya pili kwenye ulimwengu wa roho unaona ngazi. Sasa ngazi inategemea ni ngazi ya aina gani, kama ni ya chuma au ni ya mbao, lakini pia imesimama vizuri, unaweza kupanda vizuri au unapanda kwa kukwama, au je ile ngazi ni mbovu unaporomoka au unapanda. Kwa hiyo kuona unapanda kwenye ngazi, unapanda vizuri, Mungu anakuonesha utapanda daraja au kile unachokifanya utaweza kufika mbali au utaweza kupiga hatua bila vikwazo. Lakini ukiona unapanda ngazi lakini kwa kuchechemea au kwa kuvutwa au kwa tabu, ina maana safari unayoiendea itakuwa na vizuizi vingi. Kwa hiyo kupanda juu kwako au kufanikiwa kwako utapitia majaribu mengi. Lakini ulipoona umepanda mpaka kileleni, labda ngazi, ina maana Mungu yuko upande wako na atakusaidia na utashinda. Jua vita ipo au hatua zipo au kuna hatua unatakiwa uzichukue au kuna vitu unatakiwa ufanye kwa kuelekea kwenye hatima yako, lakini lazima uongeze jitihada. Lakini ukiona unaporomoka kwenye ngazi, ina maana Mungu anakuonesha utashuka labda kiroho, utashuka labda kwenye mahusiano, mahusiano yanaweza kuvunjika, labda uchumi unaweza kuporomoka, unaweza kufilisika, huduma inaweza kuporomoka, au afya yako inaweza kuporomoka. Kwa hiyo inategemea ulikuwa unaombea nini na nini kinachoendelea kwenye maisha yako. Nawapenda, God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.